Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu Muislamu mpendwa, mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, na kuomba ulike, ushare na kukomenti katika chaneli yangu hii ya Sheikh Muridi wa Kenya, Riyadh ya Elimu. Napatikana katika nchi ya Kenya. Namba zangu za simu ni 0792093375. Hii namba utaipata WhatsApp popote pale ulipo duniani, uwe Tanzania, uwe Kenya, uwe Somalia, uwe Amerika, uwe Australia, iwe Canada, utanipata biidhnillahi tabaraka wa taala. Sasa ndugu yangu, leo nimekuletea somo. Somo hili naomba ulizingatie sana. Wengi sana wanakuwa sana wanafuatilia masomo ya falaki. Ndiyo, falaki ni elimu kubwa sana na ni elimu pana na ni elimu konki, kwa sababu huwezi ukawa mtabibu kama hujui falaki. Huwezi kuwa mtabibu kama hujui falaki. Sawa, lazima mtabibu ajue falaki. Kama hajui falaki, ajue shekeli. Kama hajui shekeli, ajue ramli zake ambazo anazopigaga, ili kabla hujaanza, ukienda hospitali, kabla hujatibiwa, sawa, wanaanza kwanza kukutazama. Je, unauma na typhoid au unauma na pressure au unauma na malaria? Kwanza kutazame, alafu ndo nakupa dawa. Kwa hivyo na wewe mtabibu, kabla hujamtibu mgonjwa wako, mchunguze ana maradhi gani. Baada ya kumchunguza ukajua huyu maradhi yake ni ya kichawi, huyu maradhi yake ni ya kijini, huyu maradhi yake ni ya kawaida, ni maradhi tu yanayotokana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu yangu Muislamu, hapo utakuwa tayari umemaliza kazi. Sasa mimi nikwambie, namna ya kutazama ni nyingi na njia za kutazama ni nyingi. Kuna njia za kutazama kwa kumsomea ndugu yako, yani kwa kumshika kichwa unamtazama, unamsomea hizo aya, alafu kuna dalili ataona. Baada ya hapo utaona kila kitu kinachotokea hapo. Lakini pia kuna njia nyingine za kusomea nguo zake ambazo anazovaa, alafu yani unamvua nguo zile nguo, ama tu unachukua tu nguo ambazo yeye anavaa unazisomea. Baada ya kusomea kumaliza, unamwambia avae. Akishavaa kuna dalili utakazoziona, basi zile dalili unazifuata vizuri, sawa ndugu yangu. Zile dalili zinakuwa zinakuonyesha huyo mtu anaumwa na kitu gani. Ama una uwezo wa kushika karatasi sasa na kuingia falaki zako na ukajua huyu mtu anaumwa na nini, wala hakuna kubahatisha. Sasa mimi nakwambia leo nimekuletea idadi ya siku na herufi zake. Idadi ya siku maana yake siku na idadi yake na herufi zake. Wengi sana wanapokuwa wanapiga falaki wanaambiwa chukua jina lake, chukua jina la mamake, chukua jina la siku. Ana uwezo wa kutazama jina lake na jina la mama yake akajua hesabu zake ni ngapi, lakini akashindwa kujua idadi ya siku ni ngapi. Sasa mimi nimekuletea na kurahisishia kazi. Siku ya Jumapili idadi yake ni 269. Siku ya Jumatatu idadi yake ni 949. Siku ya Ijumanne idadi yake ni 1409. Siku ya Jumatano idadi yake ni 670. Siku ya Alhamisi idadi yake ni 936. Siku ya Ijumaa idadi yake ni 394 na siku ya Ijumamosi idadi yake ni 638. Sasa nimekupa idadi, inshallah biidhnillahi tabaraka taala. Wewe sasa usihangaike kwenda kutafuta idadi ya siku, siku ndo hizo nimekupa. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.